Unaposoma katika kitabu cha Enoko anakuambia na lile lango mfumo wake ni kama miali ya moto. Ni kweli ni kama miali ya moto kwa sababu nilishindwa kuingia, lakini kuna jambo lilifanyika ili mimi niingie.
Okay. Kwa hiyo mwana wa Mungu, kama hauko vizuri na Mungu, sio rahisi kuingia kwenye hilo lango.
Kuna wimbo fulani unasema, kuna wimbo fulani uliimbwa nyakati za nyuma unasema, ehe, wazi go la mbinguni tiwaingiao
Sema liko lango moja ni lango la mbingu, wote waingiao watapata.
watapata. Kwa hiyo kuna kupata nafasi ya kuingia kwenye lile lango.
Sio kuingia tu, kuna nafasi.
Kuna nafasi ya kuingia kwenye lile lango.
Naomba mimi niwepo,
Sasa wale malaika kuna jambo na,
naomba ni rehema za Mungu niwepo, sio kwa akili zetu, ni kwa neema za
wale malaika kuna jambo lilifanyika pale ambalo mimi sikulielewa.
Okay.
Nikapata nafasi ya kuingia, lakini nilipoingia kule nilibadilishiwa mavazi. Nikaenda nikabadilishiwa mavazi. Tulipoingia kule ndani sasa, baada ya kubadilishiwa mavazi tukaingia eneo fulani. Baada ya kuingia pale nikaambiwa sasa unaitwa kwenye kiti cha enzi. Wakati ninakwenda ile hali sikujua kwamba nimekikaribia kiti cha nini? Cha enzi.
Cha
Nilipofika kwenye kiti cha enzi nilisikia sauti nasema, mpelekeni kule tunakowawekaga wanadamu wengine tunaowaita. Sasa hapo ndipo niliishiwa na,
na nguvu. Ukajua kwamba labda nataka kutolewa.
yani kwa sababu lile eneo linatisha. Sasa nilipoambiwa apelekwe, wale malaika walinipeleka kwenye lile eneo, ila kufika nikajikuta mimi niko kule, ila yule wa kule ni mzuri zaidi yangu mimi. Umeelewa?
Okay.
Ni mzuri kuliko mimi jinsi nilivyo. Nikawauliza wale malaika, mbona mmenileta huku na mimi niko pale? Wakasema, ni kweli huko hapa, lakini ilikupasa wewe uje huku. Tutataka kusema na wewe ukiwa duniani ili utuelewe. Kwa Mungu atasema na wewe ukiwa huku duniani utatuelewa. Sawa?
Okay.
Sasa wakati nimefika pale, yule ambaye ndio mimi sasa, na yeye akawa ananishangaa mimi kwa uchafu nilionao ndani ya mwili,
Okay.
ijapokuwa nimebadilishiwa nini? Mavazi.
Mavazi.
Na yeye ananishangaa, ila yeye akinitazama mimi nasikia mpaka hali ya kutapika, yani nasikia kutoa vitu, kwa sababu yule anayeniangalia ni mwaminifu na mtakatifu kuliko mimi niliyeenda kule. Lakini baada ya kukaa kwa muda, nikaadapt ile kitu, nikawa sasa kama yeye, sikutamani kuondoka kule. Sasa wakati nipo kule, wale malaika wakanitoa sasa, wakasema tunaamini sasa umeshajiona mahali ulipo, ila tunakurudisha duniani.
Okay.
Wakati nakwenda kurudishwa duniani, mimi nilikataa. Nikamwambia msinirudishe. Waliniminya hapa hivi. Kuna sehemu hapa niliminywa hapa hivi. Sijui kuna batani gani hapa, wakiminya hapa mtu unajikuta hata kama ulikuwa hutaki kuondoka, kwa sababu wameshaniminya sio zaidi ya mara 7. Unaminywa, kuna batani hapa nadhani wenyewe Mungu anajua aliyoiweka.
Okay.
Unaminywa tu hapa hivi.
Okay.
Wanakuminya, unajikuta huko mwilini. Sasa walivyoniminya nikajikuta niko katikati ya wale bwana wanaendelea na maongezi. Nilivyotoka kwenye ile maongezi, nilivyofika pale nikaamua kuondoka. Unajua kilichotokea? Kuna wimbo ulikuwa unaimba unasema, la mgambo limelia, ewe ndugu yangu, heri leo uokoke, Bwana Yesu yuaja. Huo wimbo mimi nimeusikia ukiimba angani baada ya kutoka wapi? Baada ya kuachana na wale malaika. Nimeusikia kutoka nini? Kutoka angani. Sasa ngana najiuliza huu wimbo nani kauimba? La mgambo limelia, la mgambo limelia. Kwa ni vyema mtu yoyote anayejijua yuko hapa duniani.
Mm.
Wewe ni asili ya Mungu.
Mm.
Wewe ni asili ya nani?
Asili ya Mungu.
Wewe ni asili ya Mungu. Na kama ni asili ya Mungu, kuna mambo ambayo Mungu anaweza akasema na wewe pasipokuwa na mipaka.
Yes.
Haijalishi mahali gani umetokea.
Oh yes.
Haijalishi ni mazingira gani wewe ulipo.
True.
Mungu anaweza akasema na wewe popote mahali ulipo na akakamilisha ujumbe wake.
True. True.
Umeona?
Mm.
Sasa nilipotoka Mererani nikasema huku Mererani nimeona kama maruerue yanaanza kunifanya nini?
Mm.
Kunifuata. Huyo nikarudi Arusha.
Mm.
Lakini sikutoka Mererani kwa sababu ya wema.
Mm.
Nilitoka Mererani kwa sababu ile kafara pia iliyokuwa na discuss walionekana kwamba nina nyota ya kutoa nini? Madini.
Madini.
Kwa hiyo ikabidi nikimbie.
Mm-hmm.
Baada ya kukimbia kurudi sasa Arusha tarehe 25 mwezi wa 12
Mm.
ilikuwa ni mwaka 2001 kuingia 2002.
Mm.
Tarehe hiyo 25 mchana nikaenda nikawa nimekunywa pombe vizuri vizuri.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Alafu nikajikuta huzuni imeingia ndani yangu.
Okay.
Ile huzuni ilipoingia ndani yangu
Mm. Kwa maana ya hukumu ile.
nikaenda nikakaa mtoni. Kuna mahali kuna jiwe.
Mm.
Nilipokaa nikajiuliza kwa nini nakunywa pombe? Lakini wakati ule nimekaa pale ni mchana kabisa, niliona kitu kama radi imepiga mchana.
Mm.
Alafu akashuka mtu aliye na utukufu wa ajabu.
Mm.
Akasimama mbele yangu. Aliposimama mbele yangu akanyoosha kidole, kukatokea kitu kama zizi. Na lile zizi lilikuwa la kondoo.
Mm.
Nikamuuliza, mbona hawa kondoo wengine wako zizini na huyu kondoo mwingine hayuko zizini? Akaniambia, unakubali nimuingize zizini? Nikamwambia ni vizuri akae na wenzake. Sasa mimi sikujua yule kondoo ni mimi ama ni mwingine. Kwa aliporuhusiwa yule kondoo kuingia zizini, yule mtu aliyekuja akiwa ameng'aa na utukufu wa ajabu na akiwa amebeba yule mwana kondoo, alipomuingiza yule kondoo zizini, aliniambia maneno haya: tangu sasa hutanikwepa, na alikutafuta kwa muda mrefu na sasa nimekupata.
Mm. Mtazamaji ambaye unatazama, kumbuka ni mtiririko wa kitabu kile cha Enoko ambacho mtu wa Mungu anakifafanua, lakini pia na kitabu kingine ambacho ni cha Ufunuo, Ufunuo wa Yohana, na vingine kama kitabu cha Yuda kinachozungumzia kuhusiana na malaika ambao kuna malaika wa Mungu na malaika walioasi. Malaika wote ni wa Mungu, lakini kuna ambao wanamtumikia Mungu na kuna ambao tayari wamejiunga na shetani na wameasi, kwamba shetani na yeye mwenyewe ni malaika ambaye ameasi, kwa ana wenzake ambao wanafanya nao kazi. Kwa akazungumza, lakini amefika mahali ambapo anazungumzia kuhusiana na ushuhuda wake. Kwa nini anazungumza kuhusiana na malaika kwenye kitabu cha Enoku, akaona maono kitabu? Kwa sababu yeye ni nabii. Mungu amemuita kwenye karama ya unabii, kwenye neema ya unabii, siseme karama, neema ya unabii. Kwa hiyo Mungu akubariki sana kwa kuangalia, lakini pia endelea kutufuatilia.